Msikilizaji wa 107.3 UFM, hii ni wiki unaweza kusema ya AFL, African Football League. Hayawi hayawi, usiku wa deni haukawii kukucha. Kesho pale Benjamin Mkapa, uwanja wa kisasa kabisa ukifanyiwa maboresho mbalimbali, tutakwenda kushuhudia mechi ya Simba dhidi ya Ahly kutoka pale Cairo, Misri. Ni mechi ambayo ya kukata na shoka, watu wanasubiri kuona mambo mengi sana. Tujai kushuhudia uzinduzi mkubwa kama huu ambao unakwenda kufanyika hapo kesho, lakini sisi 107.3 UFM tunakwambia sisi ni wewe, tutakuwepo pale pia kwa ajili ya kuletea matukio yote ambayo yanaendelea uwanjani. Musa Kawambwa ndio jina langu. Bado nipo na wachambuzi wale wale, Kasoro Salama Ngale ambaye dakika hii ya 32 baada ya kutimia saa 11 anafanyiwa mabadiliko, anaingia mzee wa squad Adam Zuberi. Karibu sana Adam Zuberi.
Bwana, asante sana, nashukuru sana. Shukrani sana.
Mzee wa Tamu nini?
Ile inaitwa Tamba India.
Tamba India. Sasa mimi nilikuwa nasema bara Hindi. Sasa sijui hata nilitoa wapi.
Aha, hapana.
Lakini Tamba India.
India. Yaani sisi tunatembea kifua mbele kule India, tunatamba kule India kule.
Mnatamba kule India.
Wakati mko huku huku.
Wakati kwa huku.
Na namshukuru sana pia Ramadhan Khan Tour.
Ala.
Sasa hivi namuita Ramadhan Khan Tour maana
Ah.
Ramadhan Khan.
ana Ramadhan Khan na Adamu atakuwa tutamtafutia naye la Kihindi.
Yeah.
Sawa. Adam Zuberi, Mohamed Simbaoranga, Ulamaidi Salum Kidedea, Geoffrey Mwamnyanyi. Twende sasa tukamulike ule mchezo wa Simba dhidi ya Ahly ambao ulipigwa mwaka 1985 kwenye dimba la CCM Kirumba. Kwako mchambuzi tajiri.
Yeah, kama nilivyosema Simba na Al Ahly ni mechi ambayo imekuwa na upinzani kwa sasa, na ndio maana tumezungumzia mwanzoni kwamba mpaka wanakuja na vifaa vyao na vitu vinginevyo. Ukiangalia kwa mfano mara ya mwisho wanakuja Tanzania, mara ya kwanza tuseme dhidi ya Simba ilikuwa ni mwaka 1985, though nyuma yake walikuja dhidi ya Yanga mwaka 82. Sasa kipindi kile wanakuja mwaka 85 walikuwa wanakuja kama mabingwa watetezi wa kombe la washindi kipindi kile.
Ndio.
Maanake mwaka 1984 walitoa ubingwa mbele ya Kanoni Yaounde ya Cameroon.
Cameroon.
Katika fainali mechi ya kwanza walishinda goli 1-0. Mechi ilipigwa kule Cameroon na mchezo wa marudiano akashinda magoli 2-0. Kwa hiyo wakawa mabingwa wa kombe la washindi. Kwa hiyo mwaka mmoja baadaye wakaingia nchini kucheza na Simba, lakini katika ule msimu Simba alianza harakati zake katika michuano hii. Mechi ya kwanza alicheza na timu kutoka Ethiopia. Mechi ya kwanza katika hatua ya awali, hatua ya kwanza na timu kutoka Ethiopia kiitwa Eritrea SF.
Ndio. Inatoka Ethiopia, inaitwa Eritrea.
Yeah. Na sababu yake ya msingi mwenyewe utakumbusha hapo.
Okay.
Eritrea ilikuwa ni sehemu ya Ethiopia. Kwa kabla ya kuwa taifa la kujitegemea kwa maana ya kuwa wenyewe kama Eritrea, wao walikuwa wanahesabika ndani ya Ethiopia.
Ndio.
Kwa hiyo jina la timu lilikuwa limebebwa kutoka kwenye sehemu ambapo Eritrea ilikuwepo.
Yeye ilikuwepo.
Baada ya kugawanyika, basi Eritrea ikabakia na timu zake na Ethiopia ikaendelea kubakia na
Okay. Nadhani hawajawahi kushiriki tena.
kwenye
Na kwenye michuano hii hawajashiriki.
Hiyo Eritrea kwanza ipo.
ya timu gani?
Hiyo timu namaanisha.
Unasema timu.
Timu
Okay, hapo ndo changamoto. Nilivyosema timu kutoka Eritrea ziko nyingi ila zinaishia huku kwenye hatua ya preliminary.
Hiyo timu na inawezekana pia ilinunuliwa ikabadilishwa jina.
ya kweli Eritrea SF
Kule ndo wakabakia sasa Wakongo kina Santi George na kuendelea.
ya Ethiopia, na sasa hivi kuna Bahir Dar Kenema. Kwa hiyo mechi ya kwanza Simba alishinda goli 5-0 mchezo wa kwanza hapa Dar es Salaam. Lakini mchezo wa marudiano akafungwa Simba goli 1-0. Kwa hiyo Simba akatinga kwa jumla ya magoli 5-1 katika hatua inayofuatia. Kwa hiyo hatua inayofuatia ndio wakacheza na Ahly katika uwanja wa CCM Kirumba. Hiyo mwaka 1985. Mechi ya kwanza ilipigwa tarehe 27 mwezi wa 4 mwaka huo katika dimba la CCM Kirumba. Sasa katika mechi ile tunaye hapa Zamulioni Mogela atukumbushe jinsi mechi ilivyokuwa na ilikuwa ngapi ngapi katika mchezo huo.
Hiyo mechi ya mwaka 85, kwanza tulikuwa na maandalizi mazuri na ya kutosha, kwa sababu tulikuwa tunakutana na timu kubwa katika bara la Afrika. Kwa hiyo ilikuwa maandalizi yetu na sisi wenyewe wachezaji tukajihamasisha, tukajituma sana kwenye kujiandaa kimazoezi na kiakili pia. Kwa hiyo hata walimu nao walikuwa wasikii, kwa sababu mwalimu wetu alikuwa kakaangu Kibaden na marehemu Mohamed Kajole.
Kwa hiyo nao walikuwa upande mwingine wasikivu, wanasikia maoni yetu wachezaji. Basi tukajiandaa vizuri, na siku ya mechi ilipofikia kulikuwa na hamasa kubwa uwanjani, kwa sababu unajua kwa mchezaji mzuri hakuna kitu kizuri kinavutia kama unapoona uwanja umefurika. Na Nyamagana, no, sio Nyamagana, Kirumba ilifurika kweli kweli mwaka 85. Na tulianza mechi tukiwaheshimu washindani wetu kwa sababu walikuwa na wachezaji majiant Afrika, alafu wao karibu misimu mitatu walikuwa hawajawahi kupoteza mchezo wowote na ndio walikuwa mabingwa Afrika. Kwa hiyo tuliwaheshimu, na kweli baada kama dakika 10 15 hivi walituadhibu, wakaanza kutufunga wao. Lakini kwa sababu tulijiandaa kisaikolojia, sisi hatukupanic, tuliweza kutulia, na nafikiri kipindi cha kwanza hicho iko kwenye dakika za 40 40 tuliweza kusawazisha na goli lilipitia kwangu. Tulicheza pasi mimi na Malota, akanisogezea nikapiga shuti la mwendo mrefu kama mita 40 hivi. Tukasawazisha, tukaenda mapumziko tukiwa sare. Tuliporudi ukawa mechi imebalance kote kote, lakini kwenye dakika za mwishoni kama 10 hivi na 1 12, na sisi tulifanya shambulio la kushtukiza, tukacheza pasi mimi na Mtemi, Mtemi akafunga goli la pili, mechi ikaishia hapo. Hivi ndo ninavyoweza kuelezea hali ya mechi ile ilivyokuwa mwaka 85. Tuliondoka uwanjani pale na hea nyingi, watazamaji, washabiki wali yani kile walichokuwa natarajia walikipata. Na unajua mashabiki wetu au wapenzi wao wanachohitaji ni matokeo. Kwa hiyo ukiwa mchezaji unatakiwa kwanza kuwafikiria wale watu wanaacha shughuli zao, wanakuja uwanjani labda saa 6, saa 7, kuna kitu wanataka, na hicho kitu wanachotaka wewe mchezaji ambaye unacheza mle ndio ambayo unatakiwa uwapatie. Kwa hiyo wachezaji tunatakiwa tujitambue hivi kwamba watu wanajaa kwa wingi uwanjani, wanahitaji matokeo, na yale matokeo wewe unayecheza uwanjani ndio unayoyaleta. Kwa hiyo ni kujituma na kuwa na malengo, unapata mafanikio, na sisi ndio hizo njia tulizopita tukafanikiwa kwenye ule mchezo.
Simba Oranga walitanguliwa.
Yeah. Walitanguliwa goli la mapema kabisa kupita kwa Mahmudu Al-Khatibu ambaye alifunga goli la kwanza, lakini Bibo
Aha.
Ndio rais wa Al Ahly sasa hivi.
Ndio.
Katibibo.
baadaye Zamoni Mogela akafunga bao la kusawazisha na dakika 85 Mtemi Ramadhani akaenda kafunga goli la ushindi CCM Kirumba mwaka 1985. Tuanzie Mwamnyani.
Kwa hiyo hilo goli la ushindi kwa waliopata nafasi ya kusikiliza, nakwambia redio ambazo zilikuwa zinatangaza kwa upande wa Misri walikuwa wanalilaani, wanasema goli la shetani. Yaani goli ambalo hawakutarajia lifungwe alafu linafungwa. Ukizungumza historia ya Simba na Ahly, nafikiri maki yake inaanzia hapo. Yaani hii michezo mingine ambayo tunaizungumza huku ilianzia huko, na ndio utaona ugumu wa mchezo wa kesho, kwa sababu mchezo pekee uliotoa magoli mengi kati ya Simba na Ahly ni mchezo wa magoli 5 ambao Simba alifungwa.
Ilianzia huku historia.
Na kipindi hicho ule msimu alifungwa mara mbili, alifungwa na Vita Club, akafungwa pia na Ahly 2019.
2019.
Lakini michezo mingine yote iliyobakia magoli mengi ni haya mawili, yani 2-1, 1-0,
Moja bila.
1-0.
1-0, 1-0, 1-0. Sasa kwa kwanza eneo ambalo mchezo wenyewe ulichezwa, uwanja wa CCM Kirumba, na tafsiri ya Simba kwa wakati ule ilikuwa inabebwa kwenye nguvu.
Ndio.
Ulikuwa unasikia, unaona kuna kanga zimeandikwa Simba bingwa, eh? Mnazikumbuka?
Yeah.
Zimechorwa kombe Simba bingwa. Mchacho anaweza kuwa anazikumbuka vizuri sana na zilizoandaliwa hata wakati wa fainali ya mwaka 93.
93.
Mpira kwa maana ya squad za Simba ilivyokuwa na namna ambavyo walikuwa wanacheza, kwa kweli ukianzia kuanzia golini mpaka unazungumza huku juu, unazungumzia habari ya talents peke yake.
Ndio.
Yaani kina Utasoma, Unazungumza huyu Zamoyoni Mogella, unamzungumza umemtaja
Mm.
Mtemi Ramadhani.
Mtemi Ramadhani, unazungumza talents tupu ambazo zilikuwa zinazungumza. Lakini nafikiri kikubwa ambacho kwenye mpira ni determination, ile hali ya watu kujitolea kwa asilimia zote. Kama unafungwa na Ahly kwa wakati huo goli dakika za mapema kabisa, na unamsikia Zamoyoni anakuambia baada ya kufungwa hiyo goli, sisi kwa tunajua tunatakiwa kufanya kitu gani.
Mm.
Unasawazisha goli dakika ya 44, unakuja kufunga goli dakika ya 85.
85
Tafsiri yake ni kwamba utulivu ulikuwa upo kuanzia mpira unaanza, mechi mchezo unaanza mpaka mchezo unamalizika. Ahly hawajaanza kuwa bora hivi tunavyozungumza leo. Ahly wamekuwa bora tangu wameanza wao kuwa ni dominance, watawala wa mpira wa Afrika.
Sawa.
Kwa hiyo kuwafunga magoli 2-1, japokuwa tulipokwenda kule mchezo wa marejeano tulifunga magoli
Naam. Mhm.
kwa bila.
2-0 na tukawa tumeondolewa, lakini ujumla wake ulikuwa unaiona hiyo determination ya kupambana kwa wachezaji wa Simba.
Sasa kabla kuja kwa Adam Zuberi, tukamsikia pa Maluta Soma akizungumzia mechi ambayo hatakuja kuisahau, mechi hiyo ya CCM Kirumba, alafu utakuja na Adam Zuberi na Idi Salum Kidedea.
Mhm.
Mechi ambayo ilikuwa ngumu na ilikuwa nzuri kwangu ni mechi tulicheza na Al Ahly ya Misri. Hiyo ilikuwa 85. Yani hiyo mechi ndio ilikuwa kama vile mechi kubwa kwangu toka nimeingia Simba, ambayo kucheza na timu za mashariki huko. Umeona, kwa sababu wale Al Ahly walikuwa na timu nzuri, washachukua klabu bingwa zaidi ya mara 5 mfululizo. Wakati yule rais wa sasa hivi wa Al Ahly anaitwa Bibo ndo alikuwa striker na alifunga goli moja, sisi tulishinda 2-1. Ndio mechi ambayo nakumbuka tulikuwa vizuri sana.
Zamoyoni Mogella, lakini kwa faida ya wengi kikosi ambacho kilianza Simba mwaka 85, golini alikuwa ni Moses Mkandawire, namba 2 Musa Kiwelo ama Kiwelo Musa, namba 3 Athman Maulidi, 4 ni Shabani Musa, 5 Tobias Nkoma, 6 Ramadhani Leni, 7 Sande Juma, 8 Mtemi Ramadhani, baadaye akatoka kaingia Ezekiel Grayson Jujuman.
Mm. Mm.
Namba 9 alikuwa ni Maluta Soma, 10 Zamoyoni Mogella, maana kulikuwa kama pacha wale. Alafu 11 akawa Douglas Muhani, baadaye akatoka kaingia Twa Hamidu. Adam.
Haya, squad hiyo Adamu.
Sawa. Labda samahani, mimi niweke sawa kidogo kwa hapo kwenye Douglas.
Mm. Ndio.
Huyu atakuwa ni John Douglas.
Yeah.
John.
Douglas Mwani ni Coast Union.
Kwa Coastal Union.
Mm.
Na niweke sawa tena kidogo upande wa namba 5.
Ndio.
Ya, namba 5 alicheza Twalibu Hilali. Kwa sababu wakati ule Lila Shomari ambaye ndio namba 5 kutegemewa wa Simba alikuwa amevunjika mguu, aliumia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiangalia hapo kidogo kidogo sana kuna kama tuseme kama historia inajirudia vile. Sina hakika kama Inonga yuko fiti hivi sasa huyu. Yuko fiti eh?
Yupo. Amecheza pia.
Aha, basi wakati ule wanataka kuingia katika mechi hiyo, Sentafa kutegemewa Lila Shomari alivunjika mguu. Kwa hiyo ikabidi wamchezeshe yule msaidizi wake ambaye ni Twalibu Hilali, na yeye akafanya mambo makubwa sana Twalibu. Na siku zote kama alivyozungumza Mwamnyani,
Ambaye ndio huyu ambaye alikwenda Oman.
yuko Oman. Mpaka sasa yupo Oman. Ni mwalimu wa soka hivi sasa. Na tukirudi kama alivyozungumza hapa Mwamnyani, siku zote Al Ahly ni timu ambayo iko bora tu siku zote. Yaani siku zote wao wako bora tu toka enzi na enzi. Wao huwa hawatengenezi timu ya kubabaisha babaisha, hapana. Siku zote wako bora tu. Hiki kikosi ambacho kilicheza na Simba hiyo 1985, hakika kilikuwa kikosi bora, na inawezekana labda wengi wamesahau kikosi kile. Center forward alikuwa ni Mahmoud Al-Hatibu Bibo ambaye ndio alifunga goli la kwanza. Lakini namba 10 alikuwa ni Hossam Hassan. Wengi hawaizungumzi hiyo.
Namba 10.
Hossam Hassan huyu huyu ambaye baadaye alicheza Zamalek.
Zamalek.
Ya, na akacheza vilabu vingi, Al Masry vile vile amewahi kucheza, lakini alitengeneza jina zaidi akiwa na Zamalek.
Imecheza akiwa na Zamalek
Na hata Zamalek ambayo Simba walikuja kuitoa,
Mm. Ndio.
2003.
Hossam Hassan yupo, alikuwepo, alicheza muda mrefu sana
Kwa pale mbele.
Mm.
Watu wanaona ule utege.
Hossam Hassan. Ya.
Kwa sababu ndio ile Pawasa alitupa story hapa kwenye kijiwe kwamba ile mechi kwake ilikuwa ngumu sana ya hapa Dar es Salaam.
Ya.
Osama Hassan alikuwa akiruka naye anamweka viwiko, lakini alipofika kule sasa Misri anakwambia
Na alikuwa ni mtu kweli kweli.
Ikawa ngumu zaidi.
ilikuwa balaa zaidi.
Sasa wakati yule alikuwa bado kijana kijana, chipukizi ndio anakuja Hossam Hassan.
Mm.
Sasa Al Ahly walikuwa na mtu mmoja anaitwa Magdi Abdulhan. Alikuwa ni midfield, anacheza namba 6.
Mm.
Wanaposhambulia Al Ahly unamkuta yeye ndo anatengeneza yale mashambulizi. Na wanaposhambuliwa na Simba unamkuta yeye ndio Anamlinda namba 5 wake.
Mm.
Ndio Ali Diong mpya huyo.
Ambaye namba 5 anacheza Rabi Yasin.
Rabi Yasin alikuwa kushoto nafikiri. Namba 3. Center alikuwa bwana mmoja anaitwa Ibrahim Hassan.
Ibrahim Hassan.
Alikuwa ndo namba 5. Alafu namba 2 kuna bwana mmoja alikuwa anasumbua sana. Kila wakati alikuwa anashambulia sana kutokea kulia mbele. Hakuwa winga namba 7. Yule bwana alikuwa ni beki namba 2. Anaitwa Ayman Shok.
Ayman Shok.
Walikuwa wanamsumbua sana sana, alipata shida sana namba 3 wa Simba. Walikuwa wawili. Halafu huku kushoto kwa maana ya winga wa ambaye alicheza siku ile alikuwa ni Taheri Abu Zaid.
Taheri Abu Zaid.
Alikuwa mtu mmoja matata na yeye alisumbua mno. Hata ile goli ambalo amelizungumza hapa Mogera ambalo amefunga Mahmoud Al-Hatibu, pasi alitoa huyu Taheri Abu Zaid kutoka upande huu wa kushoto.
Ndio Ali Maâloul huyo.
Kwa hiyo siku zote tunasema kwamba Al Ahly wao wako bora. Lakini
Samahani Adam, yaani unavyoisema hiyo na tabia za wachezaji, unaona Ahly hawapotezi DNA ya tabia za wachezaji wanaowachukua muda wote.
Ile ile. Yes.
Ni kweli kabisa. Na jambo jingine, nakumbuka kuna picha moja ikaja ikatrend sana kwenye magazeti baada ya ule ushindi wa Simba goli 2 kule CCM Kirumba Mwanza. Yule golikipa alikuwa analia, anaitwa Ahmed Shubiri.
Ahmed Shubiri.
Ndio aliodaka siku ile yule kipa yule. Ile picha ilitembea sana ile.
Ya muda mrefu sana kwenye magazeti.
Analia baada ya kufunga ile goli la pili, lilimuuma sana. Ile goli unajua alilifunga Mtemi Ramadhani mbali zaidi kuliko ile goli ambalo alifunga Mogera. Mtemi alikuwa mbali zaidi.
Ndio goli ligonga nondo.
Alipiga shuti akiwa mbali sana. Kwa hiyo ni hivyo.
Kabla ya kwenda kwa mzee wa Misri, labda tukamsikia hapa Zamuioni Mogera akizungumzia mechi ya Misri ya marudiano ilivyokuwa.
Twende Misri tena.
Aha, sasa baada ya ile mechi, unajua viongozi wetu sisi wa vilabu vyetu nyakati hizo walikuwa nani, sijui niongeeje, kwa sababu sisi wachezaji tuliwashauri kwamba tubaki Mwanza kwenye mechi ya marudiano, tukifika Dar ni kupanda ndege na kwenda Cairo. Viongozi wakapinga, wakasema kwa sababu Cairo ni joto, tuondoke Mwanza tukajiandae Dar es Salaam. Tulipofika Dar wiki nzima hakuna maandalizi. Sasa kwa sababu sisi wachezaji tulikuwa tunakaa wengine Magomeni, wengine wa Magomeni, sisi tulikuwa tunaweza tukatoka hapo tukajikusanya tukaenda zetu bichi. Sasa wenzetu wengine wanakaa Temeke, labda Ilala huko wapi, inakuwa kinyume. Wamekuja kushtuka viongozi wiki moja bado safari, maandalizi na nini. Kwa hiyo tulikwenda kucheza ule mchezo kwa wakati mgumu sana, kwa sababu tulifika Addis, tulikuwa transit, ilibidi tufanye mazoezi usiku. Tumetoka pale tena siku ya pili tumefika Cairo usiku, ilibidi twende tukafanye mazoezi pia. Hata hivyo walitupiga goli 2, tulijitahidi sana, lakini tungekuwa dhaifu. Waarabu unapokwenda uwanjani kwao mkiwa timu legelege mpaka 5-6. Sasa viongozi walisababisha lile tatizo, na kama utakumbuka baada ya matokeo yale tuliporudi huku Simba ikaingia mvurugano kwenda 86 na wachezaji tukatawanyika tawanyika, na mimi mwenyewe nikatoka zangu hapo, nilitaka kwenda Maji Maji, lakini bahati nzuri nikapata mawasiliano Kenya, nikaenda timu moja Volcano, sikukaa sana, nikaenda zangu Arabuni. Kwa hiyo viongozi ndio walitusababishia kupoteza ule mchezo. Hawakuwa na malengo mazuri, yani kwamba timu tungekaa Mwanza, yani tulikuwa na maandalizi, kwanza kuna utulivu, muda wa kutosha, lakini sasa viongozi kulikuwa na hela nyingi zimeingia, wakavurugikiwa, akili yao ikawa kwenye hela, sio maandalizi ya timu. Matokeo ndio yakawa hivyo. Kocha mkuu Kibade na marehemu Kajole. Kajole alikuwa kocha mchezo. Uongozi bwana, unajua kuwataja marehemu, Mungu atusamee. Lakini kiongozi wetu mtendaji mkuu alikuwa mzee mmoja akiitwa Jimmy David Ngonya. Na huyu mzee alikuwa mtata kweli, sio msikivu. Walikuwa wanamuita Gorbachev wenyewe wao wapambe wake. Basi ndo alikuwa mtendaji wetu mkuu, na yeye ndo alikuwa na maamuzi ya mwisho kila kitu.
Gorbachev. Adam, unasemaje hapo? Umesikia hiyo historia hiyo?
Nimesikia historia. Unajua hii Simba ambayo ilicheza na Al Ahly hiyo 1985 kama alivyozungumza hapo Golden Boy Samuel Mogera, kulikuwa na matatizo makubwa, kulikuwa na mgogoro mkubwa sana. Timu imecheza ikiwa na mgogoro mkubwa. Kwa hiyo haya ambayo ameyazungumza hapo Ni mambo ambayo mengine ni mazito ambayo ameshinda kuyazungumza, lakini mgogoro ulikuwa ni mkubwa sana. Na katibu mkuu alikuwa ni ambaye amemtaja marehemu, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema peponi.
Amin.
Jimmy David
Tuseme tu kwamba alikuwa na mchango mkubwa katika soka la Tanzania. Marehemu Jimmy David Ngonya alikuwa ndo katibu mkuu, na amesema hapo alikuwa anamuita Gorbachev kutokana na msimamo wake.
Ngonya.
Sasa wakati ule baada ya timu kwenda kucheza michuano ya Afrika Mashariki na Kati ambayo ilifanyika Sudan, tayari mgogoro ulikuwa unaendelea ule.
Wafuta
Timu ilivyorudi hapa ndio inakutana na Al Ahly. Kwa hiyo ilicheza timu ikiwa ina mgogoro pale. Na utaona kwamba walivyotoka Sudani walivyorudi hapa, Idi Pazi hakuwepo, amedaka Moses Mkandawile katika hiyo
kanda wili
Yeah.
mechi. Idi Pazi alibaki Sudani, alisajiliwa na El Hilal
Mechi zote mbili kule
ya Sudan.
ya Sudani na alicheza muda mrefu kule. Kwa hiyo golikipa akawa Moses Mkandawile. Sasa baada ya michuano hiyo sasa, au wachezaji wote sio waliondoka, tuseme waliondolewa wote hao kwa sababu ya mgogoro, kwa sababu hawa wachezaji walikuwa hawakubali baadhi ya viongozi.
Wachezaji wote.
Kwa hiyo mgogoro, wachezaji wote hao waliondolewa. Ikabidi huyu bwana, ndio maana wakamuita Gorbachev, aingie mtaani atafute wachezaji kutoka timu ndogo ndogo za daraja la pili, la tatu, ndio akapatikana kina Edward Chumila, kina Omar Saleh Mbopa na wengineo.
Pili la tatu.
Kwa hiyo nikitaka kuongezea hapo alipozungumza Zamuel Mugera kwamba ni kweli timu ilikuwa na mgogoro mkubwa wakati ule.
Noriega alikuwa ni kabla hapo Toa Hamidu.
Twamidu sasa ni kikosi kilichoingia baadaye sasa, baada ya hawa, kwa sababu hawa wote waliondoka. Hao hii list amehitaji hapa Ulanga.
Kuna ile list ambayo ya mechi ya kwanza alicheza Toa Hamidu, alikuwepo.
Hii ya kwanza bado Twamidu.
Hakuwepo eh? Hii ya pili, mechi ya pili ambayo ameona ku
Hata ya marudiano. Kikosi hiki kilicheza mechi ya kwanza, walivyokwenda Misri kilicheza tena mechi ya pili.
Hiki.
Lakini ndio changamoto hizo ambazo
Okay.
Zikatokea
amezungumzia.
Anauliza hapa Idrisa anasema Adam Zuberi nisaidie, Shabani Musa aliyecheza namba 4 ni yule aliyeenda Small Simba baadaye TX au ni yupi?
Shabani Musa ni huyo, lakini nafikiri listi kidogo kwa sababu namba 4 samani, namba 4 katika hiyo mechi alicheza Tobias Nkoma, namba 5 akacheza Twalibu Hilali na namjibu Idrisa hapo kwamba Shabani Musa ambaye amezungumzwa hapa ndio huyo huyo.
Idrisa.
Unajua Shabani Musa alianzia Small Simba Zanzibar, akaja akacheza Simba, alafu akarudi tena Small Simba mara ya pili, akaenda kumalizia kule.
ya Zanzibar. Akaenda kumalizia kule
Hii sasa ndio Small Simba ile akina Sefu Bausi sasa.
Sefu Bausi
Yeye anacheza namba 4, namba 5 Sefu Bausi, ndio hiyo Small Simba. Kwa hiyo ni huyo huyo ambaye
Sawa.
na mwisho ni Maluta Soma alimtaja huyu Mahmudu El Hatib,
Alhatibu Bibo
Bibo
ambaye huyu mmoja ya mshambuliaji hatari, na hata mwaka 82 alisaidia kuipa ubingwa timu yake.
sana sana
Maanake katika msimu ule mwaka 82 walicheza na Yanga katika uwanja wa Taifa, sasa hivi uwanja wa Uhuru, na wakatoka sare ya 1-1, na mchezo wa marudiano wakaenda wakashinda magoli 5-0. Na katika hatua ya mbeleni kule kuanzia nusu wakaitoa Nkana Red Devils, na fainali wacheza na Asante Kotoko. Na katika mechi mbili zile, mechi ya kwanza Ghana iliisha kwa
ya Ghana.
Suluhu.
Ahly kushinda goli 1-0.
Alafu ikawa suluhu ya bila bila.
Kule Misri ndio ikawa suluhu bila kufungana. Na goli pekee alifunga nani? Huyo Bibo, Mahmoud El Hatib.
Bibo ya.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hata alipokuja Tanzania hapa dhidi ya Simba, naye aliwasumbua sana wachezaji na mabeki wa Simba. Ndio maana
Kotoko ambayo ndio moja kati ya viwanja vyake vilipewa mshambuliaji wake jina, anaitwa imemtoka juzi wakati tunafuatilia ile draw viwanja vilivyotajwa
pia vya nani vya Ivory Coast.
kipo kiwanja kimoja kuna jina hapo
Ni Ivory Coast. Kwa sababu Ivory Coast
Kuna
Kwa sababu asante
kuna Yusuf
Asante Kotoko ya Ghana.
naelewa yani kuna jina ambalo limefananishwa
Mwenzi.
Kwame
ngoja nitalinani vizuri. Liko jina la uwanja ambalo walipewa.
kwa sababu mshambuliaji hatari kwa kizazi hicho alikuwa bwana mmoja anaitwa Opokunti.
Yes.
Opokunti ndio huyo.
Opoko.
Ya, huyo ndio alikuwa kwa Ghana hasa, alikuwa ni mshambuliaji anayetisha kwa wakati huo.
Yes.
Ya, na amecheza nani Asante Kotoko kwa muda mrefu.
Opoko.
Hata timu ya taifa ya Ghana kafanya mambo makubwa sana.
Ya basi tumetamatisha.
Aha, haya, nipitie hapa kwenye upande wa SMS kupitia nambari yetu ya simu ya 0621 107 107. Amlan Maginga anasema napata kwa uzuri kabisa. Sharifu Hamadi Anasema yeye kikosi chake anaanza na kesho akipewa nafasi Ali Salim Kapombe, Zimbwe, Malone Inonga ametaja hapo. Jafari Joseph anasema Masanja Kapombe. Hii sio alikuwa anamtumia Shomari mwenyewe. Anasema kaka Adam Zuberi mzee wa squad, tunakupata kwa uzuri kabisa. Watu hapo wengine washaanza kukumbushia mambo ya dance tosha.
Muda wake bado, tuko kwenye soka hapa.
Muda wake bado watukumbushia mambo ya dance tosha.
Tekenywa hili nalo
Mambo ya mpini. Mpini ulishikwa na
Sawa.
sasa mpini umetekenywa na
Kesho panapo majaliwa ni Simba na Ahly. Zamani Mogela naye pia ametoa ushauri nini haswa ambao wachezaji hawa inabidi wafanye kuelekea kwenye mechi ya kesho ambayo watu milioni 800 inakadiriwa watautazama.
Nafikiri kama nilivyoongea kwenye nani yangu fulani hivi, hakuna kitu kizuri kama kucheza hizi mechi kubwa. Mchezaji ndio anatakiwa uonyeshe ubora wako na kiwango chako pale, lakini cha msingi zaidi uwanja utajaa. Sasa wewe kama mchezaji unatakiwa uwafikirie hao watu waliojaza uwanja wanahitaji nini. Ukishajua hivyo mahitaji yao, na hayo mahitaji yanatakiwa nani anayatoa, yanatoka kwenu nyinyi mnaoingia uwanjani. Kwa hiyo wakijijenga hivyo, wakijitengeneza hivyo, nafikiri kupata matokeo itakuwa kitu sio cha ajabu sana, kitu chepesi sana. Kwanza tunacheza nyumbani, mashabiki wa kwetu, uwanja wa kwetu. Kwa hiyo wachezaji ni kuwa na ari, kuhamasishana na kujiamini. Hakuna kinachoshindikana, kwa sababu sisi wakati tunawafunga wale national wale kaka zao, ambaye mmoja wapo nafikiri ndio rais wa Al Ahly sasa hivi, Mahmoud El Hatib Bibu wanamuita, ndio alikuwa star wao na alikuwa mchezaji bora wa Afrika. Lakini sasa sisi tulikuwa na dhamira na hali, tuliweza kupata matokeo. Kwa hiyo nafikiri kwa wachezaji ni wao wenyewe kujua kwamba wana jukumu kubwa, na unajua nyakati zimebadilika sasa hivi, wanacheza kwenye nyakati nzuri sana mpira. Kwa hiyo wanatakiwa wajitoe na wafikirie haswa hao watu mashabiki. Nafikiri hakuna cha kushangaza, tutapata matokeo.
Hakika tutapata matokeo. Anasema Musa Kawambwa, mimi naitwa Saidi Ali Boba, nipo Mo Arena kwa Ditopile. Simba kesho anaibuka na ushindi wa mabao 2-0. Haya, kila laheri mnyama. Mufti Abdallah anasema fanyeni mpango katika mpambano, mwambie Adamu hapo. Labda tu nisome maana kashikilia mambo ya Msondo. Sasa fanyeni mpango katika mpambano wa Msondo na Sikinde, Adam Zuberi awepo. Namsikiliza hapa anavyoelezea Simba, kanikumbusha mtu mmoja hapa, David Ngonya. Adam Zuberi kifaa, yani sifa zake kuzielezea unaweza ukakufuru Mungu. Anasema da, huyo mwamba ni hatari sana. Huyu bwana Mufti Abdallah anasema alikutafuta kwenye ile miaka 50 ya Sikinde 43,
43. 45.
45.
40 ngapi?
Tano.
5.
5.
5.
Anasema alizunguka sana pale ila akakukosa. Anasema mpaka leo inamuuma kweli.
Inshallah
Itabidi tufanye mpango ukutane naye Mufti Abdallah.
itakuwa vizuri sana sasa.
Haya, anasema Musa si atakayefungwa hatuhusu, ila bora Mwarabu ashinde. Kaka, hivi yule Gedo alikuwa anachezea klabu gani?
Gedo. Gedo si alikuwa Al Ahly.
Ahli Gedo. Haya, nikushukuru sana mzee wa squad Adam Zuberi.
Baba, shukrani sana. Nashukuru sana.
Kika umetufaa kweli kweli kwenye kijiwe cha soka.
Shukrani.
Basi ikiwa ni saa 11:59 na kufanyia sabu, inabidi arudi salama ngari.
Ngale tuendelee gurudumu.
Tuendeleze gurudumu.
Asante sana.
Tutarudi msikilizaji.
UFM
Kutoka Tabata, Dar es Salaam, Tanzania.
107.3.